Kwamba baadhi tu ya viongozi kupitia kundi la Umoja wa Magharibi ya Kenya wanataka maelezo zaidi kuhusu ubinafsishaji wa kampuni za sukari zilizosambaratika katika eneo hilo na haki za uchimbaji madini ya dhahabu na graniti katika eneo la Lirhanda. Na kundi hilo likiongozwa na kiongozi wa chama cha ANC Musalia Mudavadi na mwenzake wa Ford Kenya Moses Wetangula, wakati huo huo lilimsifu rais kwa kusitisha ziara za mawaziri za shughuli za maendeleo hapa nchini kufuatia janga la Corona.
Kiongozi wa chama cha Amani Musalia Mudavadi na mwenzake wa Ford Kenya Moses Wetangula wanataka kuwe na uwazi na uwajibikaji katika shughuli za ubinafsishaji kampuni za sukari za humu nchini na wajibu wa tume ya ubinafsishaji katika shughuli hiyo.
Wananchi si wajinga, wanajua, wanaelewa, wanafahamu maendeleo ni nini, wanaona vile viwanda zao zimezoroteka, wameambiwa ya kwamba madeni yamefutiliwa mbali, na ila unaona kiwanda cha Mumias bado kimeshikiliwa na wale ambao walikopesha Mumias pesa. Nzoia iko mahututi, mkulima hajalipwa, mawaziri wanne wanaenda huko wanaambia watu tumetoa madeni. Walipoulizwa wapi stakabadhi za kuonyesha ya kwamba Nzoia sasa haina deni.
Viongozi hao wawili wa kisiasa wametoa mwito kwa viongozi wote wawe na umoja na kumuunga mkono Rais Uhuru Kenyatta katika kukabiliana na janga la Corona, ambapo walimsifu rais kwa kusitisha ziara za kimaendeleo za baadhi ya mawaziri.
So right now, our appeal is that everybody needs to observe that. The gatherings we have seen, and particularly the special interest that Western Kenya has generated, is both a matter of consternation and also alarming, because the kind of activities that we have seen in Western Kenya are not being witnessed in any other part of the country. So we are calling upon all responsible leaders that let us take a step back, let us protect the lives of our people first.
Kwingineko, katibu mkuu wa muungano wa vyama vya wafanyikazi hapa nchini COTU Francis Atwoli amewahimiza wanasiasa wazingatie agizo la serikali la kupiga marufuku mikutano ya kisiasa ili kuzuia kuenea kwa ugonjwa wa COVID-19.
Na ndio kwa sababu tutafute siasa bora kuwalinda Wakenya. Na hii ni kazi ya viongozi wa wafanyikazi, viongozi wa vyama vya kijamii, viongozi wa kisiasa, viongozi wa vyama vya kisiasa, wabunge, ma MCA, ma senators na viongozi wowote ambao waliochaguliwa kuunga mkono initiative ya kuleta amani katika nchi yetu. Kwa hivyo nataka kuhakikishia na namuunga rais mkono, Rais Uhuru Kenyatta, kwa msimamo wake na pia kwa njia anayoifanya kuhakikisha kwamba Wakenya wako pamoja, na hiyo ndio kitu sisi tunataka.
KANU, KANU sasa. KANU tingiza.
Na tawi la Kiambu la chama cha KANU limebadili jina lake kuwa KANU Fresh. Kulingana na kiongozi wa shirikisho la wanawake wa chama hicho Gladys Chania, jina hilo jipya linanuia kuwavutia vijana ambao ndio wengi hapa nchini.
Women leadership is progressive. We want to have women leaders progressively mentored from grassroots to the corporate world, and that is what is KANU. We want to have our people who are elder than us with us so that they can be the advisors that we need every day. Saying as KANU, we are all inclusive, and that is what we want. That is the face we want in Kiambu County, and that is what GM ama Gideon Kipsiele Moi want, and that is why we are here bringing his word out.
Alisema hayo baada ya kukutana na wajumbe kutoka wadi 60 za kaunti ya Kiambu. Maafisa wapya wa chama hicho pia walichaguliwa wakati wa mkutano huo. Bentroy Njue, Darubini ya Channel 1.